BAVICHA. Mwenyekiti alionyesha mapenzi makubwa kwa vijana. Mwenyekiti alionyesha mapenzi makubwa kwa chama chetu. Mwenyekiti aliweza kusafiri usiku kucha licha ya kwamba alikuwa anamuomboleza kaka yake, alisafiri. Mapenzi hayo aliyoyaonyesha mwenyekiti, vijana tutayaonyesha siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 8 nchi nzima, kwa kila kijana mahala alipo, kwa kila kiongozi wa vijana aliko, kuweza kutuma message kwa watawala kwamba Mbowe sio gaidi, kutuma message kwa watawala kwamba zama za kuoneana, zama za kubambikiziwa kesi, Watanzania hatuko tayari tena kuzivumilia na kuona zikitokea kwenye taifa letu la Tanzania. Kama ambavyo mwenyekiti alionyesha mapenzi yake kwa vijana wa Tanzania, kama ambavyo mwenyekiti alionyesha mapenzi yake kwa chama chetu cha Chadema, kama ambavyo mwenyekiti alionyesha mapenzi yake kwa taifa letu la Tanzania kwa kukubali kuacha msiba wa ndugu yake wa damu, wa kaka yake, akaamua kudrive usiku kucha kutokea Kilimanjaro mpaka Dar es Salaam, na akapanda ndege kutokea Dar es Salaam kuja Mwanza kuungana na vijana baada ya watu kuwa wamekamatwa Mwanza. Kwa mapenzi hayo hayo, vijana wa Chadema, natoa wito kokote waliko Tanzania, siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 8, nani violently kuonyesha mapenzi kwa mwenyekiti wetu wa chama kwa kutoa ujumbe kwa watawala kwamba Mheshimiwa Mbowe sio gaidi. Kwa hiyo kama katibu mkuu alivyotoa maelekezo kwa chama, na mimi natoa maelekezo kwa vijana kwamba msimamo wa kamati kuu ya chama, ambao mimi ni mmoja kati ya wajumbe ambao tumeingia kwenye kamati kuu ya chama, na katibu mkuu akaja kuueleza hadharani kwamba kamati kuu ya Chadema imeazimia kuifanya siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 8 nchi nzima kuwa ni siku ya kudai haki itendeke, justice kwa Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe. Na mimi natoa ujumbe huo kwa vijana wote wa Tanzania kuunga mkono azimio hili la kamati kuu ya chama lililotangazwa na katibu mkuu wetu wa chama. Sirro anapaswa aelewe wajibu wa vyombo vya dola ni kulinda raia na mali zao. Watu wanapokusanyika kwa amani kuonyesha feelings zao, mataifa mengine jeshi la polisi lina provide security na lina ensure security. Maneno haya tu ya Sirro kwamba watavunjwa miguu ni ushahidi mwingine wa kwa nini lazima tuwe na katiba mpya. Yaani the way polisi wanavyo behave today, katika hili tu ambalo watu wenye mapenzi mema wanaenda kusikiliza kesi ya mwenyekiti, yeye anajitokeza hadharani kama ulivyosema John kwamba amesema watavunjwa miguu. Hili na lenyewe ni moja kati ya mambo ya msingi sana, kwamba tunataka katiba mpya itakayotoa haki sawa kwa watu wote wenye mawazo sawa na serikali na wasiokuwa na mawazo sawa na serikali. Hiyo ni moja. Lakini sisi tunasisitiza kama chama cha siasa ambacho kimelinda amani kwa nchi yote, kwa nchi yetu kwa miaka yote, kwamba watu wote wanaokwenda kusikiliza kesi ya wapendwa wao, ni Mbowe tu peke yake ndio jeshi la polisi lina pledge kuvunja watu miguu. Hiyo ni siasa na hiyo ni propaganda ambayo jeshi la polisi wanajaribu kufanya ili mwisho wa siku waseme Mbowe haungwi mkono na watu, hata watu wake hawakuweza kujitokeza. Kama IGP Sirro amejipanga kuua, kajipanga kuvunja watu miguu, na awavunje ili iandikwe katika historia ya taifa letu la Tanzania kwamba wakati watu wanapigania katiba mpya, hili jambo lilitokea chini ya mikono ya IGP Sirro. Nasisitiza, watakaokwenda kusikiliza kesi ya mwenyekiti wetu wataenda kwa amani. Kama polisi wamejipanga kuvuruga, it's up to them, siwezi nikawasemea wao, lakini watu wetu watakusanyika kwa amani kusikiliza kesi ya polisi. Ndio wamekamata, ndio wamechunguza, Na IGP Sirro anatokeza kuja kuhukumu kwamba Mbowe anahusika na ugaidi. Hili peke yake linatosha kuonyesha kwamba kesi ni ya kisiasa. Yaani hili tu la wewe mpaka unafikia hatua ya kuhukumu. Yaani ni sawa na kusema kwamba vile walimkosa kwenye kesi ya kina Akwilina hawakumfunga. Sasa wanahamu wamfunge kwenye shtaka hili la kutunga. Shtaka hili la